Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, mnayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya pili tulishia pale ambapo mwalimu asubuhi anakwenda ofisini kwake pale shuleni, lakini anakutana na ile karatasi iliyokuwa na ujumbe uliomtisha. Kumbuka kwamba karatasi ile ilitumwa na Doreen kimazingara kule nyuma ya bweni. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana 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 katika sehemu hii ya tatu. Mwalimu Mbeshi aliposoma ujumbe ule kutoka kwenye ile karatasi chafuchafu alizidi kuchanganyikiwa sana. Alizidi kuchanganyikiwa. Mapigo ya moyo yalimwendea kasi kama gari iliyokata breki kwa mlimani. Akarudia tena na tena kusoma ujumbe ule. Akarudia kwa sababu hakuamini kabisa kile ambacho kiliandikwa. Pole sana mwalimu kwa maswaibu yaliyokukuta shuleni kwako. Mimi Doreen Mbwana ndiye nimefanya yote. Na pia muda wako wa kifo unakaribia kwa sababu umesoma ujumbe wa mwanafunzi mchawi. Jasho jembamba lilimtiririka mwanamama yule bila kuelewa fanye nini. Hakuelewa kabisa fanye nini mwalimu yule wakati ule. Hakuelewa. Akataka kutupa chini karatasi ile, lakini ghafla kaona ile karatasi imebadilika ghafla. Ilibadilika ile karatasi. Ilibadilika. Haikuwa karatasi tena, bali kilikuwa ni kitu kama ngozi ya binadamu iliyokuwa imeoza sana, huku ikiwa inatoa harufu mbaya. Karatasi ile ilibadilika na kuwa ngozi ya binadamu, lakini pia iliambatana na funza wengi waliokuwa wanatembea tembea kwenye ile ngozi. Madam Mbeshi alihisi kinyaa sana, huku woga ukiwa umemtawala kupita kiasi, kwa sababu katika maisha yake hakuwahi kabisa kushuhudia mauzauza ya namna ile. Hata mara moja hajawahi. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Mwalimu yule alikuwa hajawahi kabisa kushuhudia mauzauza kama yale. Kwa hivyo alipoyaona alitetemeka sana pale ofisini kwake. Alitamani akimbie, lakini miguu ilikuwa imeganda kama msumari kwenye sumaku. Miguu ilikuwa ni mizito, alishindwa kabisa hata kukimbia. Mbeshi alihangaika sana na walifunza mkononi mwake. Alihangaika kwa sababu walizidi kumpanda mwilini kwa kasi na kumtia ghasia. Machozi yalimtoka mwalimu Mbeshi, lakini kila tone lililokuwa linadondoka lilikuwa ni tone la damu. Alianza kulia, lakini kila chozi ambalo lilikuwa linatoka katika macho yake lilikuwa ni chozi la damu. Hofu ikamzidi sana Mbeshi. Hakuwa na tumaini kabisa la kusalimika tena, kwa sababu kwa hatua aliyokuwa amefikia ilikuwa inatisha mno mno. Ilikuwa inatisha, na yote yale yalisababishwa na binti Doreen Mbwana. Ghafla mlango wa ofisini ya mwalimu Mbeshi uligongwa, lakini Mbeshi hakuwa hata na uwezo wa kuzungumza chochote. Alishindwa hata kuzungumza, alishindwa. Mlango uligongwa sana sana, lakini Mbeshi hakuweza kabisa kufungua, ingawa alitamani sana aliyegonga mlango aingie, lakini hakuweza, hata nguvu pia hakuwa nazo. Alitamani sana yule alikuwa anagonga mlango aingie ili apate nafuu, lakini haikuweza kuwezekana kabisa, haikuwezekana. Kila aliponyanyua mdomo wake, ulimi ulikuwa ni mzito na kuweza kabisa kuzungumza chochote. Ikabidi atulie kimya kiugulia mateso yake aliyokuwa amemzonga kwa muda mfupi. Maskini mimi, na maana ndio nakufa, ndio nakufa mimi jamani.
Masikini familia yangu ambayo mimi ndio tegemezi. Ee Mungu, nisaidie. Nisaidie Mungu. Mbeshi aliwaza huku machozi ya damu yakiwa bado yanamtiririka. Walimu hawakujua lolote linaloendelea ofisini kwa mkuu wa shule ile. Kwa hivyo waliendelea na ratiba za shule kama kawaida. Hawakujua chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya ofisi ya mkuu wao wa shule. Wanafunzi walienda mstarini, wakajipanga vizuri kwa mstari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne kama ambavyo ilikuwa kawaida. Mwalimu John ambaye alikuwa ni zamu ya wiki ile alikuwa amesimama mbele kwa ajili ya matangazo, lakini ghafla alisikia wanafunzi wachache wakianza kumzomea. Alianza kusikia sauti ya wanafunzi wakimzomea. Akautazama msitu ule wa watu waliokuwa wanamzomea, lakini macho yake yakatua moja kwa moja kwa mwanafunzi wa kidato cha nne. Akamwona Doris, na nyuma yake alikuwa amesimama Doreen. Alikuwa anacheka tu. Alikuwa anacheka kwa sauti ya dharau na kiburi. Alikuwa anacheka kwa dharau na kiburi. Vyote hivyo alikuwa anamuonyeshia Mwalimu John. Hasira za Mwalimu John zikampanda. Kisha meno yake kwa hasira sana. Alikasirika. Doreen, hebu njoo mbele haraka sana. Njoo mbele. Mwalimu John alizungumza kwa sauti kali iliyojaa ghadhabu, lakini bila aibu. Doreen aliachia sonyo kali lililowafanya wanafunzi wote wamgeukie yeye na kumwangalia kwa mshangao. Doreen alimdharau mwalimu. Hakuwa anajali. Wewe mtoto unanisonya mimi. Una adabu kweli wewe? Kwa nini nisikudharau wakati wewe mwenyewe umejidharau? Doreen alizungumza kwa kujiamini sana. Alizungumza na alikuwa anajiamini kupita maelezo. Ati nini? Mwalimu alishangaa. Alishangaa kwa sababu hakutegemea kabisa kabisa kama Doreen angekuwa jeuri kiasi kile. Hakutegemea. Alikuwa anashangaa tu Mwalimu John. Mbona unavyokuja kazini hivyo unategemea nini? Vipi? Ati? Mwalimu John alishtuka. Alishtuka mwalimu. Unakuja kazini bila kuvaa suruali ili waje sasa? Unawasimu wewe. Nani hajavaa suruali? Nani hajavaa suruali? Jiangalie huko chini kama umevaa suruali, alisema Doreen na kumfanya Mwalimu John ajiangalie vizuri, na akagundua kweli alikuwa hajavaa suruali. Mwalimu John akajiona hajavaa suruali. Alishtuka kupita kiasi. Wanafunzi wote wakamtazama. Wakamtazama Mwalimu John kwa mshangao mkubwa, kwa sababu kweli alikuwa hajavaa kabisa suruali. Baadhi ya wanafunzi walicheka sana. Walicheka. Lakini baadhi pia walihuzunika, wakiamini kwamba Mwalimu John kuna mchezo akachezewa. Si bure. Baadhi ya walimu walijua kwamba Mwalimu John kuna mchezo akachezewa. Haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida kabisa kabisa kabisa. Mwalimu John alikimbia kabisa pale mstarini kama mwenda wazimu. Alikimbia akaenda ofisini. Lakini kila alipojaribu kuvuta kumbukumbu zake, alikumbuka kwamba alipotoka nyumbani alikuwa amevaa suruali. Tena ilikuwa ni suruali mpya kabisa ya kadeti. Alikumbuka kwamba asubuhi alivaa suruali vizuri. Sasa iweje kufika pale suruali yawe hana? Iwaje? Sasa imeenda wapi? Da. Pana kitu hapa. Hapana. Kuna mtu kanichezea. Lazima nimwendee Malawi. Hata na nitafika. Lakini siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha. Siwezi. Kaniaibisha mno huyu. Lazima nimwendee Malawi, hata Nigeria. Mwalimu John aliwaza. Na wakati ule walimu wenzake waliamua kwenda nyumbani na kumletea suruali nyingine ili aweze kuondoka nayo. Baada ya wanafunzi kuingia darasani kwao, Doreen aliamua kumuita Doris nje kwa sababu alikuwa na mazungumzo naye mazito sana. Alimuita nje, na ukizingatia jana yake alimwambia kwamba kesho yake alikuwa anamhitaji, kwa hivyo alimuita nje. Doris alionekana kuogopa sana. Aliogopa kwa sababu wito ule haukuwa wa kawaida kabisa kwa Doreen. Aliogopa sana Doris. Aliogopa. Akasimama kwa hofu kubwa akiwa anamtazama Doreen. Vipi? Mbona unaogopa nini? Naogopa nini? Alimuuliza Doreen. Hapana, siogopi kitu, alijibu Doris. Sawa, basi nisogelee. Doris akamsogelea Doreen kwa hatua chache. Alimsogelea kama alivyomwambia. Jana ulikuwa na nani pale kwenye mti usiku? Aliuliza Doreen huku akiuchezesha mguu wake wa kulia chini na mkono mmoja akiwa kaushika kiunoni. Kwani hukuniona au? Aliuliza Doris kwa mshangao. Jibu swali. Jana ulikuwa unazungumza na nani pale kwenye mti? Okay, nilikuwa na Edi. No. Edi nani yako? Doreen, unanitisha unajua. Ka? Nakutisha na mapembe hapa au nimeota mkia? Edi nani yako na kuuliza? Edi ni mpenzi wangu. Oh, nimekupata sasa. Tangu lini Edi akawa mpenzi wako? Haujui kwamba Edi ni mume wangu mtarajiwa? Haujui? Ati nini? Edi ni? Naam. Na ndio mwisho wa sehemu hii ya 3 ya simulizi yetu nzuri kabisa itwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.